Okay, sawa. Asante sana Kevin Novat. Majina yangu naitwa Norbert Ongoli, mchambuzi wa masuala ya kimichezo. Kwanza niseme stori kubwa siku ya leo ni stori ya Clatous Chota Chama kurejea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni stori ambayo ukiangalia ilikuwa kwa muda mrefu kwelikweli kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan pale Instagram, Facebook, YouTube na kwingineko Twitter. Ni stori ambayo ukiangalia ilikuwa ime make headline kwa muda mrefu. Sasa katika wiki hili hapa ndio ilikuwa gumzo kubwa kwamba lini Chama atarejea, lini Chama atarejea, na mashabiki wengi wa klabu ya Simba walikuwa na kiu kubwa kumuona Clatous Chota Chama akirejea. Kwa nini pengine mashabiki wamekuwa na kiu kubwa kumuona Chama akirejea? Maana yake wanafahamu ubora wake alioonyesha katika wakati yupo katika klabu ya Simba, lakini pia na mafanikio aliyopata akiwa na timu ya Simba. Lakini turudi sasa safari ya Clatous Chama ambaye tuliona mwishoni mwa mwaka jana aliweza kupata nafasi ya kwenda pale nchini Morocco katika timu ya RS Berkane kutokana na ubora wake ambao alikuwa ameonyesha, na watu wakakaa chini wakakubaliana. Mwisho wa siku Clatous Chota Chama akaruhusiwa kwenda kucheza soka pale nchini Morocco, tena chini ya coach namzungumzia Florent Ibenge ambaye mara kadhaa pia alikuwa anakutana naye Chama wakati yeye yupo na AS Vita, Simba akiwa Chama akiwa na Simba wakati AS Vita akiwepo Florent Ibenge. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri sana, maana yake inawezekana mwalimu kwamba alimtizamia hapo na mwisho siku ndio maana akavutiwa na kiwango chake na mwisho siku kuweza kumsajili. Ni kweli kwamba Chama ni mchezaji wa viwango vikubwa. Chama ni mchezaji ambaye amekuwa na performance nzuri sana wakati anatoka na kuelekea pale nchini Morocco. Lakini kumekuwa kuna maswali mengi sana ambayo binafsi na naweza kawa tunajiuliza kwamba je, ligi yetu imekuwa ni bora ama imekuwa ni dhaifu? Nitaweza kujibu katika maswali yote mawili, kwa maana ubora na udhaifu upo katika eneo gani. Niseme kwamba kwanza ushindani katika ligi yetu na Morocco, niseme kwamba sisi bado ni underdog kwa Morocco. Yaani ubora waliokuwa nao ama standard waliokuwa nayo Morocco ipo juu sana tofauti na kwetu. Sasa mtu kama Clatous Chota Chama, issue kubwa ambayo ilikuwa inazungumzwa kwamba mazingira kule yamemshinda, lakini binafsi sitazami mazingira peke yake. Binafsi natazama ubora wa alikotoka na ubora ambako anakwenda. Lakini pia jambo jingine ambalo naliona kwa Clatous Chota Chama, aina ya uchezaji wake na aina ya uchezaji wa Morocco. Kama utakuwa utaungana na mimi, ukiangalia nchi za kaskazini mara nyingi zaidi mpira wao umekuwa ni wa kasi. Sisi huku kwetu tunapenda entertainment football, kwa maana ya mtu apige chenga, apige tobo, daris na vitu kama hivyo hapo. Ukiangalia Chama hivyo vitu anavifanya sana akiwa uwanjani. Yaani Chama anafanya vitu sana uwanjani. Lakini anakwenda kule Morocco na aina ya mpira wao ambao anaocheza. Na ndio maana imekuwa rahisi sana kwa mtu kama Simon Happygod Msuva kuweza kuhimili mikiki mikiki ya Morocco, licha kuto kupata nafasi sana, lakini once akipata nafasi unaona ana prove right kwamba ni mchezaji wa aina gani, na mara kadhaa amekuwa anasaidia timu yake ya Wydad Casablanca. Angalia mtu kama Tuisila Kisinda, wanapenda kumuita TK Master, alitoka katika klabu ya Young Africans, amekwenda Morocco, ukiangalia amedeliver, kwa maana mechi kadhaa amekuwa anacheza tofauti na Clatous Chota Chama ambaye alikuwa anaanzia bench. Kwa hiyo nadhani mazingira alikotoka na alikoelekea ni utofauti. Maana yake tunafahamu Chama yuko more slow, yani anacheza zaidi ikiwa chini, hana ile kasi ama hana ile speed ambayo pengine kama wenzetu ambao wameshazoea kucheza object football, kwa maana mpira wa matokeo zaidi, unaweza kama imemshinda. Na ukiangalia huko ametoka mfalme, kule anaenda kukutana na wafalme wengine, manake anatakiwa kuanza kutafuta ufalme mwingine. Je, muda utakusubiri? Age yake ni 30 plus. Ukiangalia bado kuna vitu ambavyo atavitamani kuvifanya zaidi ama atatakiwa kuvifanya zaidi ili aweze kufikia ubora wa ligi ya Morocco. So to me, ligi alikotoka na ligi ambako alikwenda Morocco, nadhani ilikuwa ni chagizo mojawapo na aina ya mpira ambao amekuwa anacheza mtu kama Clatous Chota Chama, manake ni uchezaji ambao umekuwa mara nyingi zaidi yeye kuweza kuburudisha zaidi jukwaa. Lakini jambo jingine ambalo naangalia mahaba ambayo yamemfanya Clatous Chota Chama kurejea katika klabu ya Simba. Kama utakuwa ulifuatia kwa makini hapo awali nimezungumza kwamba kule huko wakati ametoka huko tayari alikuwa ni mfalme, kule hitaji kuleta ufalme mwingine. Na kwa Chama niseme kwamba watu walimpenda sana, si shabiki wa Azam, si shabiki wa Simba, si shabiki wa Yanga. Chama wapo watu ambao walikuwa wanampenda kutokana na performance ambayo alikuwa anaionyesha, na ndio maana hata mara kadhaa uliona majarida mbalimbali kwamba Yanga wanahitaji saini ya Chama na nini, na mpaka mkurugenzi wa ufundi Amini wawekezaji wa GSM, nazungumzia Engineer Hersi Said, aliulizwa na kituo kimoja cha television hapa nchini Tanzania kwamba je, kuna uwezekano wa kumrejesha Chama? Akasema why not, Na akasema kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wana viwango vizuri, na no doubt amekuwa MVP katika ligi yetu na ubora wake ambao ameonekana kuonyesha hiyo yale mahaba ambayo amekuwa nayo na utofauti wa kule ambako alikuwa amekwenda, nadhani alikuwa amemisi sana kile kitu, manake ndio maana ikawa rahisi, manake akirejea huku anakuja kupata pesa za Tanzania, anakuja kuvuna mpunga klabu ya Simba na vitu kama hivyo hapo. Wana watakuwa kibao sana, marafiki na nini. Kwa hiyo unaona kwamba ni kwa namna gani hivi vitu pia vimeenda katika maeneo. Lakini pia kingine ambacho nakiona ni ameangalia maslahi. Ukiangalia katika watu ambao wanaweza kusema wamepiga hela ndefu kwenye eneo la usajili, Chama ndani ya miezi 6 hii Chama anaweza kama mchezaji ambaye ameingiza pesa nyingi sana. Kama unakumbuka wakati anatoka hapa kuelekea kule ilikuwa inatajwa zaidi ya milioni 900 ambayo inafanya aweze kusajiliwa na klabu ya RS Berkane. Lakini pia licha ya milioni 900 ukiangalia usajili ama mshahara unaokuwa unapata kwa mwezi ni more than 40 millions. Unaona ni pesa nyingi sana, tofauti na huku kwetu nchini Tanzania alikuwa anachukua mshahara milioni 17 kwa mwezi, lakini kule anaenda kuchukua zaidi ya milioni 40. Kwa hiyo unaona ni pesa ambazo kwa nyingi sana. Lakini unapataje pesa ambayo watu wanakusahau? Ndio utapata pesa, lakini bado hujaonyesha kile kitu ambacho ungetamani kuonyesha. Akaona kwamba kurejea nchini inaweza kuwa ni sababu sahihi ya yeye kuweza kupata pesa zile ambazo ameweza kuzipata, lakini mwisho wa siku pia kuendelea kufahamika zaidi, kwa sababu unaweza kusema kwa hivi sasa Chama Tanzania ni second home. Chama kwa Tanzania ni second home kwa sababu amekaa kwa muda mrefu kidogo, lakini pia yale mahaba yake na klabu ya Simba ni unaona kwa namna gani, namna ambavyo klabu ya Simba imekuwa inaishi na wachezaji wake hata wakiondoka mara kadhaa wanakuwa na mahaba. Angalia Shibobo ameondoka lakini alirejea hapa karibuni, Fraga akiwa Brazil kwao huko, Emmanuel Okwi, sio kina nani. Unaona wengi ambao wanaondoka ni watu ambao inaonekana kwamba maisha walikuwa wanaishi katika klabu ya Simba ama Tanzania ni maisha fulani ambayo yalikuwa ni rafiki sana kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Lakini pia jambo jingine, nilikuwa najaribu kufuatilia records Chama, na ukiachana Tanzania ambako amedeliver, nchi nyingine haipo ambayo alikwenda Chama na akafanya vizuri. Wakati anatoka Zambia akaenda Afrika Kusini, aliterminate pia mkataba vivyo hivyo kama kwa RS Berkane pale nchini Morocco. Alipata pia nafasi ya kwenda Al Ittihad kama nitakuwa niko sawa pale nchini Misri. Hakudeliver pia kama ambavyo amedeliver katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unaona kwamba hapa Tanzania ni sehemu ambayo kama imemkubali kutokana na aina ya soka yetu ambayo tunalihitaji, licha ya kutokuwa na philosophy yetu, lakini ukiangalia watu wengi wa Tanzania wakienda uwanjani, inawezekana unaweza kuwa mchambuzi, unaweza kuwa mwalimu, umeenda uwanjani kutazama mechi ambayo ushabiki ama timu ushabiki, lakini ukaenda kuobserve match. Mwingine anakwenda uwanjani angalie leo Chama atapiga tobo, atapiga chenga ngapi, atakusanya kijiji wangapi. Huo ndo mpira ambao sisi tumekuwa tunaupenda na ndo umekuwa rafiki. Na kama ukifuatilia Simba, wao wamekuwa wanajiita Lunyas, Kama wanajiita Lunyas maana yake ni watu wanaopiga mpira sana chini. Kwa hiyo inabidi uone wachezaji wa kaliba hiyo. Hilo ni jambo ambalo binafsi naliona Chama pia rekodi imekuwa haimbebi. Lakini nadhani kuna jambo la kujifunza hapa kwa vijana wetu wa Kitanzania. Mara kadhaa tumeona kwamba tunapiga lawama sana, mbona Shomari Kapombe ameenda nje nchi amerejea, mbona sijui Chilunda ameenda nchi amerejea. Tunapaswa kuheshimu sana hawa wachezaji ambao wameweza kumaintain miaka 4 5 wakiwa nje ya Tanzania. Tutazungumzia Msuva, Mbwana Samatta, Thomas Ulimwengu na wengineo kibao ambao wameshawahi kushine na wanafanya vizuri huko nje, kwa sababu kama huyu Chama anaweza kaongea lugha ya Kiingereza hivyo, lakini ameshindwa kumaintain na ubora wake ambao amekuwa nao. Sisi kwetu ni Waswahili, changamoto kubwa ambayo imekuwa inatukumba lugha akienda kule nje ya nchi, lakini Chama ukiangalia Tanzania inaonekana ni nchi ambayo imemkubali. Kwa hiyo vijana pia ambao wanachipukia lazima wajifunze kwa wachezaji kwamba vitu gani unatakiwa kuvifanya, vitu gani unatakiwa kupitia. Lakini pia kama taifa tuandae wachezaji wetu katika eneo ama katika mazingira ambayo yatakuwa sahihi. Binafsi nadhani tukifanya hivyo tunaweza tukazalisha pia wachezaji wengi sana ambao wataweza kuvumilia nje ya nchi. Sasa hivi utegemei kumuona mtu kama Kevin John Mbappe anaweza akarejea nchini Tanzania kwa sababu tayari ameshakuwa matured katika soka la nje. Ameenda Leicester pale amecheza timu za kwa chuo cha vijana kile, lakini sasa hivi yupo kule Genk anacheza na kila siku anafunga kwenye UEFA. Maana yake nini unategemea kutoka kwa mchezaji huyu? Maana yake ni kuendelea kukua zaidi katika kari yake ya michezo na kuendelea kufanya vizuri zaidi katika safari yake ya maisha ya kimichezo. Kwa hiyo Chama anaweza akatoa fundisho. Kuna muda unaweza kuona kabisa njia rahisi ya kupata pesa ni hii, tafuta pia maisha, kwa sababu tupo tunafanya kazi, mnacheza mpira kwa sababu ya kutafuta pesa. Lakini all in all ni vitu vichache ambavyo binafsi nimeviona, lakini kubwa zaidi ligi aliyokwenda, lakini pia maslahi, mahaba na mashabiki, ubora wa ligi yetu na ubora wa ligi ya Morocco ni vitu vili tofauti kabisa. Lakini all in all anakwenda kuongeza ushindani katika klabu ya Simba kama atakuwa yule Chama ambaye alikwisha Kuondoka sababu mechi kadhaa amekosekana katika timu ya RS Berkane. Tunategemea ama mashabiki wa Simba wengi wanategemea kumwona Chama akirejea tu aingie moja kwa moja kwenye mfumo, lakini lazima pia wampe subira kwa sababu mwalimu aliyopo ni mwalimu mwingine, hajaimtumia na mara ya kwanza anakwenda kuanza kumtumia. Yamkini alifanya vizuri huko, lakini alikuwa je chini ya kina nani? Kwa hiyo ana kazi naye kuanza kutafuta nafasi ya kwenda kwenye kosi cha mwalimu Pablo Franco Martin. All in all ni usajili ambao umekwenda kuongezea thamani ya ligi yetu. Kwenda kuongezea thamani ya ligi yetu na kwa namna ambavyo tunaona ligi kwa sasa imekuwa inakuwa. Langu jina naitwa Norbert Ongoli, pale Instagram pia Norbert Ongoli.